Wapi makofi mazuri ya Bwana? Kama unanisikia unaweza kunipungia mkono, na kama unaniona pia unaweza kupunga mkono. Wapi makofi ya Bwana? Watu wa India, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnanitazama, majirani wangu, Bwana asifiwe. Hii ni jioni njema Bwana ameweza kutupea, na nimewaletea mkutano huu hapa kwa sababu ya mapenzi ya Bwana na kwa utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Sasa kama ulikuwa unanijua kama jirani, leo unijue kama mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na hili ambalo liko hapa ni kanisa la Latter Glory House of Power. Tunawapenda na ndio maana tumeona tuwaletee ujumbe huu, ama tukuje tuwaletee ibada hii mahali hapa.
Yes.
Na ninafurahia ya kwamba nimeona mkicheza, nimeona mkiruka, nimeona mkifurahia.
Yes.
Inamaanisha ya kwamba mko katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu tumeimba, tumecheza, sasa tunataka kusikia neno.
Amen.
Na huu ndiyo mkate ambao ni mkate wa uzima.
Yes. Oh, yes.
Ile ambao tunanunua kwa duka, tunapika, tunakula, hiyo ni ya mwili. Lakini kile chakula ambacho tunaenda kuwalisha jioni ya leo ni mkate wa uzima.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama unanisikia sema amen kubwa. Kama unanisikia shangilia Bwana. Shangilia Bwana, hiyo shangwe haitoshi. Mpe tu Bwana shangwe mzuri na makofi kama unanisikia. Sisikii shangwe kwa watu, sisikii shangwe. Sisikii shangwe. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote, oh, yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Baba, tunakushukuru, tunakuinua jioni ya leo Bwana, maana tunajua ya kwamba uko mahali hapa na tunajua kwamba uwepo wako ukiwa pamoja nasi Jehova, hatutashindwa, hatutakata tamaa, hatutarudi nyuma na wala hatutazimia.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Na ndio maana tuko hapa Bwana kwa ajili ya makusudi ya neno lako, tukijua kwamba ukiwa miongoni mwetu tuko salama katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bariki maisha yetu Bwana, hata neno hili ambalo tunaenda kulihubiri jioni ya leo, si kwa mapenzi ya Wesley, si kwa mapenzi ya Latter Glory, bali iwe ni kwa mapenzi yako Jehova Jireh, wakaweze kudhihirisha mahali hapa, neno hili likawaingie wengi, likawaguze wengi mioyo Bwana, wengi wakajengwe, wengi wakabadilishe nia zao, na wengi wakakuone, na hata walio wagonjwa kwa sababu ya maabudu haya na ibada hii Bwana wakaweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Asante.
Asante Bwana, maana wewe ni Mungu na wewe unatenda, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Shangilia tu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Nahisi uwepo wa Mungu uko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Tumetamani sana kukuja hapa. Wale ambao wanajua ni kwa nini ninasema hivyo, acha tumeze mate. Lakini tunashukuru Mungu. Kama Mungu ameweka tiki kwa lolote lile, lazima lifanikiwe. Kama wakati haujafika, utapambana, utajaribu, lakini haitawezekana. Lakini kama Mungu amesema ni kweli, lazima jambo litatendeka. Na ametusanya hapa kwa sababu ya kusikia neno lake. Jioni ya leo, neno ambalo tuko nalo, ambalo tunaenda kulisikia ni kuhusu mwito ama kuhusu kuitwa. Topic yetu inazungumza kuhusu the calling of God. Bwana anatuita sisi ambao tuko hapa. Sasa kama unasikia sauti hii, Ujumbe ambao tuko nao jioni ya leo inazungumza kuhusu ya kwamba Bwana anatuita sisi ambao ni watoto wake, anataka kunena nasi, anataka kutuguza maisha yetu, anataka kutubadilisha njia zetu ili tukaweze kuandalika kwenda mbinguni. Na kama tunajua kwamba kuna mahali ambapo tunaenda, ni lazima tukubali mwito wa Kristo, maana makusudi yetu kuwa katika dunia si kufurahisha tu ama kufurahishwa na mambo ya dunia ama kuishi tu hivyo, bali tujiandae na tukaweze kujiweka tayari, kwa sababu Kristo anakuja kuwachukua watu walio wake. Na ndio maana nimekuja niwaambie kwamba Bwana anatafuta mtu. Bwana anaita mtu jioni ya leo. Bwana amenituma nikaweze kuambia mtu jioni ya leo ya kwamba anamtafuta mahali alipo. Iwapo kama umejificha, sijui mahali ambapo umejiweka, jioni ya leo ukasikia sauti ya Bwana anapotaka kunena nawe, anapotaka kukutana nawe, na ninajua ukikutana na Bwana maisha yako hayatakuwa vile tena.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikutana na Bwana hautakuwa mtu wa jana. Tunaona mwaka wa jana umepita, inamaanisha mwaka wa jana ulipita na mambo yake, na mwaka huu ni mwaka mwingine. Na mimi ninawaambia hata miaka ikipita mingine ikikua, lakini kama hatutakutana na Bwana ni kazi bure. Lazima tukutane na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukutane na Bwana, maana yeye ndiye mwenye uwezo. Anatuita jioni ya leo ya kwamba njooni tusemezane. Ukisoma in the book of Isaiah chapter 1 verse 18, mtu anisomee kwa haraka, Biblia ndio hiyo hapo. Tafadhali. Isaiah chapter 1 verses 15, verses 18. Hilo ndilo neno ambalo tumekuja nalo jioni ya leo. Mahali ulipo, Mungu anatafuta watu ambao atawachukua waende naye mbinguni. Anasema ya kwamba alienda kutuandalia makao mahali ambapo watakuwa na sisi tukaweze kukua pamoja na yeye. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tukae pamoja na yeye, tuishi na yeye, tufurahie tukiwa kwake. Ndio maana wakati dhambi zilikuwa mingi, wanadamu tulipokuwa tumepotea, Mungu hakufurahishwa. Ndio maana akatafuta juhudi ya kutukomboa kupitia njia ya kumtoa mwanawe Yesu Kristo kwa msalaba, ili tukaweze kuwekwa karibu na yeye tena. Na kama wewe bado umepotea, unaweza kuwa unafanya makosa, kwa sababu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Ndio hili mtu usije ukaseme ya kwamba sikusikia ama sikujua ama sikuona yeyote ambaye alihangikwa msalabani juu ya dhambi zangu. Bwana asifiwe. Tusomee.
Isaya 1:18, Biblia inasema ya kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Amen. Anasema vipi? Njooni tusemezane. Unajua, nikiongea kuhusu hii ujumbe, mtu anaweza kusema sasa Wesley ameanza nini? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yeyote ambaye ako katika dunia hii ambaye anaweza kusema ya kwamba yeye ni mtakatifu. Hakuna mtakatifu ambaye anaishi katika dunia hii. Unaendelea tu kusema mimi ni mtakatifu, mimi ni mwema wa Mungu, ninafanya mapenzi ya Mungu na siwezi kutembea katika dhambi. Hiyo tunajidanganya, kwa sababu mbinguni hatujaenda. Inamaanisha kama tungali tunaishi katika dunia hii, dhambi bado ziko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bado mambo mabaya yanaendelea kutendeka. Ukiangalia kushoto shida ziko, ukiangalia kulia shida ziko, ukiangalia mbele shida ziko, ukiangalia nyuma shida ziko. Lakini kwa yote tukae tukijua ya kwamba dhambi hazitatuelekeza mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua dhambi ni kama moshi ama dhambi ni kama harufu ambayo inanuka kote kote duniani. Masa zingine unaweza kusema ya kwamba nitajaribu kujiepusha, lakini haujui mahali ambapo utaingia ni wapi. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni mara mingi tumepotea.
Amen.
Unajua, nikizungumza kuhusu mambo na dhambi jioni ya leo, wengi wanafikiria ya kwamba wakiua mtu ama afanye usherati, hiyo ndio dhambi peke yake.
Dhambi ni mingi. Unaweza kusengenya mtu, unaweza kuibia mtu, unaweza kudharau mtu, unaweza kuwa tu mtu wa kiburi, unaweza kuwa mtu wa majivuno, unaweza kuwa msherati, unaweza kuwa mlevi, unaweza kuwa kahaba, unaweza kuwa mtu ambaye umechanganyikiwa katika maisha. Bwana asifiwe. Hizo zote ni dhambi na hatufichi, kwa sababu neno la Mungu linasema mtu yeyote ambaye anajua anataka kumfuata Kristo lazima ajikane mwenyewe, akajitwike msalaba, akamfuate Kristo. Na ndio nimekuja kuambia lazima tujikane, ndio ili tukaweze kusemezana na Kristo. Bwana anauliza ama anasema ya kwamba njooni tusemezane. Ninaomba uwe mmoja wao wa wale ambao watakaa mezani pa Bwana. Mungu ni mwenye huruma, anatafuta watu ambao atasemezana nao, na anasema ya kwamba hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama nini, nitazisafisha ziwe nyeupe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atazisafisha ziwe nyeupe. Kila mtu aliye katika dunia, tusidhani ya kwamba tuko mahali pazuri. Na mimi mara mingi huwa nakumbusha watu, hapa mahali ambapo tuko ni kwa muda mchache. Hapa mahali ambapo tuko si kwetu, sisi ni wasafiri, hatuna makao hapa. Ndio maana unaona majanga, unaona vifo, unaona maajali, unaona magonjwa na mambo mengine. Lakini kuna mahali ambapo tumeahidiwa, mahali ambapo kuna mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. Tutamani hapo mahali pazuri ambapo Bwana ametuahidi ya kwamba tunaenda. Kama wewe ulikuwa umezama katika mambo yako, anza kukimbia kutoka katika hayo mambo, anza kutafuta uso wa Bwana jioni ya leo. Kama wewe kuna dhambi ambazo zimekuzamisha jioni ya leo, kama unasikia hii sauti, ukaweze kusimama ukamwambie Bwana, I am here to surrender my life to you. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Anasema aje? Nitazisafisha. Endelea.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen. Siku moja kuna watu ambao walikuwa wanamkimbiza mwanamke mmoja wakisema yeye ni kahaba, asijui ametenda dhambi, amefanya nini, wakamfuata na mawe mpaka penye Yesu walikuwa. Walipomfukuza mpaka penye Yesu walikuwa, wakaenda kumwambia, tupe ruhusa tupige huyu mtu kwa sababu amefanya hii dhambi. Yesu akainama chini akasema, ama akaandika kwanza, na akainua kichwa akasema, iwapo kuna mtu yeyote ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunajua hiyo ujumbe? Si tunajua hiyo ujumbe ya kwamba kama wewe hauna dhambi uwe wa kwanza kumpiga mawe.
Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba kuliondoka mmoja mmoja mpaka kukabaki na huyo mwanamke peke yake. Jina la Bwana litukuzwe. So inamaanisha walikuwa wanamhukumu wakisema yeye amefanya dhambi, na wao wanaona ya kwamba wako sawa, na kumbe ndani yao kuna mambo ambayo wameyaficha.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio nimekuja kuambia dhambi si tu zile dhambi ambazo nimehesabu zile tatu.
Amen.
Dhambi ni mingi ambazo zinaweza kukufanya upotee, na kwa sababu ya hiyo endelea kujiandaa kama mtumishi wa Mungu, kama mwana wa Mungu, maana Kristo anakuja na anakuja kwa upesi kuchukua walio wake.
Amen.
Kama hatujajipanga, ole wako. Kama haujakuwa tayari, ole wako. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo akasema ya kwamba mataifa yote yatajikusanyika ama yatakusanyika mbele za Baba Mungu, na kila goti litapiga. Na iwapo kuna mtu ambaye hajaokoka atakuwa akilia akisema, woi, laiti ningelijua ningeokoka mapema. Wakati ni huu, ni wakati mzuri sana. Bwana anatafuta mtu ili siku ya mwisho mlango utakapofungwa usiseme ya kwamba laiti ningelijua ningeokoka mapema, laiti ningelijua ningebadilisha njia zangu, laiti ningelijua ningesikia neno la Mungu, laiti ningelijua ningetembea katika njia zilizo za haki. Bwana asifiwe. Sijui kama mtu ananisikia hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba mambo yote ambayo tunayafanya katika dunia hii tunayoyadhania ya kwamba yana faida kwetu, siku ya mwisho hayo mambo hayatatuokoa. Hata zile dhambi ambazo tunazitenda tukidhania ya kwamba sisi tuko sawa, kuna siku ambayo dhambi zako zile ambazo unatenda, ukiambiwa uokoke, ukiambiwa ubadilike, ukiambiwa ukimbie utoke mahali ambapo kuna maovu, ile siku itakapofika wewe na dhambi zako jehanamu. Itakuwa aje? Unajiita mtumishi wa Mungu, unasema ya kwamba mimi nilikuwa praise and worship, nilikuwa nani, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mchungaji, nilikuwa mshirika, lakini unaambiwa ya kwamba ni mimi sikujui, ondoka hapa, maana wewe hauna mbegu ya Mungu ndani yako. Bwana anaita mtu. Bwana anaita mtu. Ninasema Bwana anaita mtu. Ninasema Bwana anaita mtu.
Yes.
Ninasema Bwana anatafuta mtu.
Yes.
Ninasema Bwana anatafuta mtu.
Hallelujah.
Jioni ya leo Bwana anatafuta mtu.
Oh yes.
Jioni ya leo Bwana anataka kunena na maisha ya mtu.
Amen.
Jioni ya leo Bwana anataka kubadilisha mtu. Jioni ya leo Bwana anataka kuinua mtu kama utamkubali.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Situpigie tu Bwana makofi mazuri kwa sababu anatuita sisi.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Unajua Mungu kama angekuwa kama mwanadamu hangeweza kutukubali jinsi tulivyo, maana wanadamu ni mara mingi wanatuhukumu na dhambi zetu, lakini Mungu anatusamehe na dhambi zetu zote na anatuweka huru. Huyu Mungu ni wa ajabu, na yeye ni Mungu wa rehema, na yeye ni Mungu wa upendo, na ndio maana amenituma nikuje kuambia ya kwamba Bwana anawapenda, mtakaporejea kwake naye atarejea kwenyu.
Amen. Amina. Amen. Oh yes. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus.
Kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Sijui kama unajua kwa Yesu kuna raha. Tumeona wengi ambao wamemkubali Yesu, hata kama walikuwa na hali ngumu kiasi gani, Bwana amekuwa akiwaponya, Bwana amekuwa akiwainua, Bwana amekuwa akiwasaidia.
Iko.
Sijui ni kwa nini tuko nje ya Yesu. Bwana asifiwe. Mioyo yetu migumu na shingo zetu ngumu, hizo ndizo zitatufanya tukose kuingia katika mahali pazuri. Lakini Bwana anasema kama watakuja, tutasemezana, dhambi zao zitasafishwa, zitakuwa nyeupe, na mimi nitaweza kuwasaidia ili waingie karamuni mwangu.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo tumeandaliwa.
Hallelujah.
Kristo alikuwa anaenda mbinguni, alituambia kwamba ninaenda, lakini mahali ambapo ninaenda ni mahali pazuri, ninaenda kuandalia makao, ili mahali ambapo mtakuwa hapo ndipo mahali nitakuwa, hapo ndipo mtakuwa.
Amen.
Yesu alipokuwa katika dunia, sisi wenyewe tuko na hiyo historia na tunajua yale ambayo aliyapitia. Wengi walitaka kumpiga mawe, wengi walimtukana, wengi walimdharau, wengi walimtemea mate na mwishowe wakamweka msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni nani usipitie majaribu? Wewe ni nani usianguke? Lakini wakati unaanguka, jua ya kwamba hapa haya mateso ni ya muda. Vumilia tu, maana kuna mahali ambapo unaenda. Yesu alivumilia, hakuongea vibaya, hakutukana mtu, hakubadilisha imani, hakuingia kwenye dhambi, wala hakubeba kisasi.
Yes. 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 Yes.
Ndio maana alienda mahali ambapo Mungu wako. Na wewe hapo mahali ndio unaenda.
Amen.
Nasema kuna mahali unaenda.
Amen.
Ninasema kuna mahali unaenda.
Oh yes.
Kuna mahali unaenda.
Hallelujah.
Kuna mahali unaenda. Kuna mahali umealikwa.
Amen.
Kuna mahali unaenda.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa na mtazamo wa dunia, anza kuacha mapema.
Yes.
Biblia inasema mali za dunia ni vitu ambavyo vinapita. Vitu vizuri ambavyo tunaviona, majengo mazuri, magorofa na vyote hivyo havitatusaidia siku ya mwisho.
Amen.
Uwe na pesa, uwe na mali, uwe na majina mazuri, hivyo vitu havitakuwa kwenda mbinguni, pamoja na kiburi chako na majivuno. Heri ukubali maisha yako yawe na Bwana. Heri umkubali Kristo jioni ya leo, ili Bwana akaweze kukukaribisha katika nyumba yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema atatusafisha, atatusafisha.
Yes.
Mimi ninajua Mungu ni mwaminifu. Nimeona akitenda, nimeona akibadilisha, nimeona akihuisha. Kuna watu ambao walikuwa hata machokora, Walipokutana na Kristo kama Saulo, Bwana akawabadilisha, wakatoka kwa ile hali, akawabadilisha saini watumishi wakubwa.
Amen. Yes. Yes.
Ni lipi Bwana asiloliweza?
Hallelujah. Hakuna.
Wewe mkubali Bwana na Bwana akaweza kukubadilisha.
Yes. Amen.
Mkubali Bwana na Bwana akaweze kukubadilisha.
Amen.
Mkubali Bwana leo na Bwana akaweze kukutawala katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Zakaria chapter 1 from verse 3. Biblia inasema in the book of Zakaria chapter 1 verse 3 ya kwamba enda uambie wanirudie mimi. Tusomewe tu. Enda uambie wakanirudie, watakaponirudia na mimi nitawarudia. Anatafuta mtu ambaye ataweza kurudi akamwambie Bwana, ni mimi ambaye nimekukosea. Kama vile tunazungumza, mwaka huu ni mwaka ambao ni mwaka mzuri tumeuona, na tunaambiwa ndio ili uone mafanikio ama ndio ili uone ukiinuliwa, uone mambo yakibadilika, lazima ukaweze kutangamana na Bwana, ushirika wako uwe na Bwana, mambo yako yote muhusishe Bwana, ndio ili Bwana akaweze kukuongoza. Na ndio nimekuja jioni ya leo kwa sababu ya ujumbe huu, ukaweze kushikana, ufanye ushirika wako na Bwana, maana anasema ya kwamba waambieni wanirudie, waambieni wanirudie, waambieni wanirudie.
Oh yes. Amen. Yes.
Enda wakawaambie wanirudie, waambie wakanirudie, watakaponirudia na mimi nitawarudia.
Yes. Hallelujah. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusomee
Zakaria
chapter 1 from verse 3.
Zakaria chapter 1 and verse 3. Neno la Bwana linasema, basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Endelea.
Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana.
Amen. Ati waambieni. Huyu ni Mungu alikuwa anatuma Zekaria aende akawaambie, waambieni wanirudie. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mimi ndio Zakaria ambao nimekuja hapa jioni ya leo. Nimekuja kuambia Bwana anasema mumrudie yeye.
Oh yes.
Mumrudie yeye.
Yes.
Mtafute ushirika na yeye.
Amen.
Mtafute uwepo wa Bwana.
Yes.
Mtafute mahali ambapo wako.
Yes.
Mkaweze kumuita yeye.
Yes.
Mtakapomrudia yeye, na yeye anasema mahali ambapo atakuwa ataweza kurejea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mungu ataweza kukukujia mahali alipo.
Yes.
Anasema watakaponirudia mimi na mimi nitawarudia.
Oh yes.
Lakini anawaonya, anasema ya kwamba waambie wasiwe kama mababu zao ama mababa zao. Mababa zao ni kama watu ambao ni wa zamani, tunawaita ancestors. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao walihubiriwa ujumbe wa injili ya Kristo wakaambiwa okokeni, Kristo yuaja, Kristo anachukia dhambi, Kristo anatafuta mtu ambaye ataweza kujiunganisha naye, wakafanya mioyo yao kuwa migumu.
Oh yes.
Akawaambia kwamba achaneni na dhambi hizi, mambo ambazo mnazifanya, mambo ya ushirikina haitawasaidia. Hawakusikia. Wengine wakaendelea kuinamia sanamu, wengine wakainamia miungu, wengine wakainamia wanadamu, wengine wakainamia mali zao. Na Biblia inauliza ya kwamba enda ukawaulize mababu zao waliponitenda hayo, wako wapi siku ya leo?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe kama mababu zetu.
Yes.
Tusiwe kama wale ambao walikuwa waliitwa kwa upole, waliitwa kwa unyenyekevu, wakaambiwa ya kwamba Kristo anataka kufanya ushirika nao, anataka kunena na maisha yao, na wakafanya mioyo yao kwa migumu, na mwishowe maisha yao yakakuwa destroyed.
Yep. Oh yes. Yes. Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linatumia mfano kama ukisoma in the book of Matthew chapter 24 from verse 36.
Ambapo tulisoma tukiwa crusade pale Buruburu, inasema ya kwamba kama mwivi huwa anaweza kukuja katika nyumba yako akakuibia usiku bila kukuambia, hivyo ndivyo Kristo atakapokuja. Na ndio maana nimekuja kuambia kabla Kristo akuje, mwanzo jiite mkutano, mwanzo jibadilishe mwenyewe, mwanzo tafuta ushirika na uhusiano wa Mungu, ndio ili hata atakapokuja kama mwivi akupate kama umejiandaa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ukuwa umejiandaa ndio hili utakapoonana na Bwana. Na anasema anakuja kwa upesi, anakuja kuchukua walio wake.
Ndio.
Mimi sijui ni nini ambayo inakufanya ukaweze kuzuilika kwenda mbinguni. Sijui ni starehe gani iko katika dunia hii. Kila mahali tunaona vilio, kila mahali tunaona mateso, kila mahali tunaona shida. Halafu niambie, baada ya mateso haya yote tunayoyapitia, tena twende jehanamu kulia, itakuwa ni hasara kubwa, itakuwa ni machungu. Lakini Biblia inasema kama mtu mwenye shingo ngumu hatasikia sauti ya Bwana, atakapotupwa jehanamu, hakuna mtu ambaye atamuokoa.
Ndio.
Hakuna yeyote ambaye atakuokoa.
Kweli.
Wewe na kiburi chako, wewe na majivuno yako, hakuna chochote ambacho kitakuokoa. Better you surrender your life to Jesus. Better you surrender your life to Jesus. Ukikutana na Bwana, na Bwana naye ataweza kukusaidia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama wewe ni mlevi, ole wako. Kama wewe ni mshirikina, ole wako. Kama wewe ni msherati, ole wako. Kama wewe ni mtu wa masengenyo, ole wako. Kama wewe ni mtu ambaye umebeba kiburi, ole wako. Kama wewe ni jambazi, wewe ni mwizi, ole wako. Maana Kristo hataweza kukuja kwa watu kama hao. Anasema ya kwamba mbinguni hakutaenda na watu wenye madoadoa, mbinguni hakutaenda na watu ambao ni wachafu, mbinguni hakutaenda na watu ambao wako vuguvugu.
Ndio.
Lazima ubadilishe njia zako.
Amina.
Nikauliza mfano, unaona vile ndugu yetu amesimama hapa kwa hii kamera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amevaa nguo gani?
Nyeupe.
Amevaa nyeupe.
Ndio.
Wale ambao wako ndani wakuje waone hiyo nguo yenye nazungumzia. Amevaa nguo nyeupe. Na mimi huwa nauliza tu swali moja. Nani ambaye amewahi hudhuria harusi ambayo imevaliwa, bibi harusi amevaa nguo nyeusi?
Hakuna.
Bibi harusi amevaa nguo nyeusi. Nani amewahi hudhuria hiyo harusi atuambie?
Hujaona.
Nguo nyeusi.
Hakuna.
Si hiyo ni pepo?
Ya kwa mapepo. Ishindwe.
Na nguo ya red. Sasa Biblia inasema ya kwamba sisi wanadamu, sisi ni bibi harusi wa Kristo, na anakuja kutuchukua sisi.
Ndio.
Anakuja kutuchukua sisi twende mbinguni mahali ambapo wako.
Kabisa. Kweli.
Na inadipendi atakuchukua ukiwa vipi.
Yes.
Kama wewe ni mtu wa madoadoa, kawaida nimekuambia ya kwamba bibi harusi ambaye amevaa nguo nyeusi hata kanyaga ama hata hudhuria harusi ya mume bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Hata ingia. Amen.
Mimi hata nikikuona naweza kufukuza mbaya sana.
Natoroka na miguu.
Nipate Chero, nataka kufanya harusi na Chero amevaa nguo nyeusi. Na ni harusi.
Hiyo ni giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ashindwe.
Ashindwe sana.
Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe
Shetani ashindwe
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo itakuwa. Unajua mimi naongea hivi, wengi wanacheka, wanaona wesi,
Ni kweli.
wanaweza ona ni mchezo tunafanya, lakini ninawaambia kimbia mahali ambapo uko.
Yes.
Toka hapo mahali umejificha, toka mahali ambapo umejiweka, mahali ambapo unadhania ni pazuri, toroka hapo mahali.
Toka. Yes. Ndio. Toka.
Mahali hapo ni pabaya, mahali hapo patakuzuilia, hautaenda mbinguni ukiwa mtenda dhambi.
Kimbia. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Kimbia na miguu.
Toka hapo mahali ulipo, umejificha kwa anasa, toroka mbio.
Toka. Toka. Toroka.
Bwana asifiwe.
Yes.
Si watu wakatae dhambi.
Yes.
Watu wakatae dhambi.
Yes.
Shetani ni nani anawadanganya? Shetani ni nani amekuja kuwadanganya?
Yes.
Shetani hana mbingu.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Shetani hana mahali atakupeleka.
Amen.
Sahi atakudanganya na dhambi, sahi atakudanganya na mambo mazuri.
Mm. Mm.
Vile alienda akadanganya Adam na Eve, akaambia Eve ati Mungu amekudanganya tu, anakuambia ati ukikula hii tunda ya mema na mabaya, ati anakudanganya hutajua mema na mabaya, sijui nini na nini.
Mm. Mm.
So wakati yenye Eve alikula hilo tunda, baada ya kudanganywa, aliambiwa ukikula hili tunda na wakati utakapokula hili tunda utakuwa kama yeye. Ni ile yeye hataki ukue kama Mungu. Mungu hataki ukue kama yeye. Ndio maana wakati nyoka ilidanganya Eve, mambo ya Adamu yakakuwa mambo ya shetani yakakuwa mazuri kwa Eve, mpaka Eve akaingia box ya nyoka akakula hilo tunda. Hiyo box yenye Eve aliingia kwa kutongozwa na nyoka, hiyo ndio imefanya tunapitia mateso, hiyo ndio inafanya tunaumia kwa sababu ya kudanganywa.
Shindwe.
Na hiyo hiyo mambo ambayo nyoka ilifanya ndio bado ambayo inadanganya watu.
Shindwe.
Inawaambia onja haka kapombe ni kazuri, ati hautaanguka sana, hautakuwa mbaya, sijui hautafanya nini, enda ulale na bibi ya fulani, enda ulale na mume wa fulani, enda usengenye fulani.
Mm. Shindwe. Shindwe.
Shetani anakuja na mambo mazuri mazuri, na ndio maana waambie shetani hatakuja kama shetani na pembe nne, atakuja kama mimi.
Yes.
Lakini jua, jihadhari sana, jihadhari mahali ulipo, jihadhari mahali ulipo, jihadhari mahali ulipo, na ujiangalie mahali ambapo umesimama, umesimama na nani?
Yes. Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Yes.
Mahali ambapo uko unaongea nini?
Yes. Yes.
Mahali ambapo uko unafanya nini?
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana unaweza kuwa mtu mzuri, lakini watu ambao unatembea nao ni wabaya.
Mm. Mm.
Kuanzia leo anza kuchunguza watu unaotembea nao.
Ndio.
Kuanzia leo anza kuchunguza tabia zao.
Ndio.
Kabla utembee na mtu, chunguza tabia zao.
Yes. Ndio.
Neno la Bwana nasema in the book of Amos 3:3 ya kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajapatana.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaweza kutembea pamoja kama hatujapatana.
Kweli.
Tafuta kwanza tabia za huyo mtu, taka kujua kwanza mambo yake, yale ambayo ameyaficha moyoni.
Yes. Yes. Ndio.
Baada ya kuyajua, kama ni mambo mazuri fuatana na yeye, kama ni mambo mazuri tembea na yeye, kama ni mambo mazuri hubiri na yeye, kama ni mambo mazuri saidianeni, na kama ni mambo mabaya epuka.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Jina la Yesu.
Tumpende Yesu naye atatupenda.
Yes.
In the book of John 10:10, Biblia inasema kwamba mwizi haji ila aibe, aharibu na angamize.
Mm. Mm. Yes.
Shetani anajua ya kwamba kuna watu walio katika mikono mizuri ya Bwana.
Yes.
Mahali ambapo huko shetani anakuonea wivu, maana anajua ya kwamba yeye alitupwa, yeye alikataliwa, yeye ni waste.
Mm. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana amekuja akudanganye, ndio ili upotee, ndio utoke kwa mikono mizuri.
Yes. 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 Yes.
Kataa kudanganywa.
Kwa jina la Yesu.
Kataa kudanganywa.
Nimekataa.
Kataa kudanganywa.
Nimekataa.
Kataa kuondolewa.
Kwa jina la Yesu.
Kataa kuondolewa.
Yes.
Kataa kudanganywa.
Amen.
Kataa kuondolewa katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Yeye anajua nikitafuta. Unajua mwimbaji alisema Bahati Bukuku wengi, unajua watu wanasikilizanga wimbo halafu wanacheza tu, wananengua viuno, wanafanya nini, wanaona ni wimbo tu, lakini hiyo wimbo inakuwa na message. Anasema kwamba Mungu na shetani wanafanya kampeni. Shetani anafanya kampeni yake, Mungu anafanya kampeni yake. Unataka kampeni ya nani?
Ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu yeye mambo yake ni mazuri. Yeye anataka uingie uzimani tena bure kabisa. Hahitaji chochote ambacho uko nacho. Mungu hana haja na pesa zako.
Ndio.
Mungu hana haja na magari yako.
Yes.
Mungu hana haja na mali zako. Ndio maana unaona watu ambao wamejoin kwa Illuminati na kwa shetani wanatoa maisha ya watu, wanawatesa watu, watu wanakufa, maajali yamejaa barabarani kwa sababu ya sacrifice za watu. Na hata huyo mtu akiamua ya kwamba leo nitajitoa kwa mikono ya shetani, bado shetani atamuandama, atamnyang'anya hizo mali zote. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Lakini Mungu akikubariki, Mungu akikubariki, Mungu akikubariki, Mungu akikukubali, Mungu akikubariki, Mungu akikukubali, hata umuache, Mungu hatakuacha.
Yes. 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 Eh. Ndio.
Mungu hawezi kukuacha.
Amina.
Mungu hawezi kukuacha.
Ni kweli.
Mimi sijui kwa nini huwa tunamwacha Mungu.
Yes.
Sijui kwa nini tunakaa mbali na Bwana.
Yes.
Sijui kwa nini huwa tunajitenga na Bwana.
Yes.
Wengi tunakimbiza mali zetu, wengi tunakimbiza wazee wetu, wengi wanakimbiza wamama wao, wengi wanakimbia na watoto, wengi wanaabudu sanamu, wengi wanaabudu miungu pasipokuwa na Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikuwe kama wana wa Israeli ambao Mungu aliwatoa kwa mikono ya Farao. Alikuwa na makusudi mazuri ya kuwapeleka mahali pa kukaa, wapumzike, waepukane na mijeledi ya Farao walipokuwa wanateseka, walipokuwa wanapitia machungu. Wakati Mungu aliwatoa kwa hiyo mikono, alikuwa anataka wapumzike na hayo mambo yote, lakini hawakuona. Mwishowe walipitia mateso, mwishowe gharika ikawapeleka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tujihadhari yale mambo yaliyotabiriwa.
Yes. Yes.
Ukisoma in the book of Matthew chapter 24 from verse 1, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walimwendea wakamwambia, kuja uone nyumba ambayo tumekujengea, nyumba iliyo mzuri. Yesu akawaambia ya kwamba hiyo nyumba ambayo mnasema ni mzuri, hakuna hata jiwe ambalo halitaondolewa, yote yataondolewa.
Oh yes.
Kwa nini ninasema hivyo? Kwa nini ninazungumza hivyo? Mungu ana deal na wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nyumba ambayo imejengwa kama kanisa ni kanisa, na tunaweza kuibadilisha iwe kilabu, tunaweza kuifanya iwe hoteli, tunaiweza kuifanya kuwa kibanda ya mboga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ile madhabahu iliyo hai ni wewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana nasema alipoambia hakuna jiwe ambalo litasalia litabomolewa.
Amen.
Wakati mawe ya majengo yanabomolewa, wewe hautabomolewa.
Yes. Amen.
Wakati washerati wanarushwa kwenye moto, wewe hautarushwa kwenye moto.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wa shingo ngumu wanarushwa jehanamu, wewe utakuwa mikononi iko sawa.
Hallelujah. Yes.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen. Amina.
Ninazungumza hii yote kwa sababu ya kuwapenda, maana pia Bwana aliwapenda. In the book of Romans chapter 12 from verse 1 inasema yo, toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai ikamtumikie Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Wengi ambao wako hapa, ninaomba ya kwamba mkajue na mkafahamu hili ya kwamba miili yenu ni hekalu la Bwana.
Yes.
Miili yenu ni hekalu la Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Miili yenu ni hekalu la Bwana.
Amen.
Kama unatumia miili yenu vibaya, jihadharini, jihadhari, jihadhari, jihadhari.
Yes. Amen. Yes.
Nikimaliza, Revelation chapter 3 verse 3, tusomee. Revelation chapter 3 verse 3. Tukimalizia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Haleluya.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake ni wa 3.
Yes.
Basi kumbukeni jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Yes.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa yale ambayo mumeyasikia, ujumbe ambao nimewaletea, habari ya Kristo ambayo nimewaletea jioni ya leo, kwa kuwa mumesikia, mfanye nini? Kama ulikuwa umepotea, kama ulikuwa umezama, kumbuka ukatubu, ukayache mambo mabaya, ukayarudie yale ya kale uliyokuwa unayafanya mazuri. Siku moja Paulo akauliza wanafunzi wake, ni nani aliyewaroga nyinyi Wagalatia? Maana mlianza na roho na mwishowe mnamaliza na mwili. Alikuwa anawauliza maana walianza vizuri kwa kumtukuza Bwana, lakini walivyokuwa wanaendelea wanaanza kupea mwili ruhusa, wanaanza kuruhusu mwili watawale.
Ninawaomba tafadhalini, mwili yenu isiweze kukua madaladala ya kutumika vibaya, bali mwili yenu ikawe dhabihu ambayo itamtumikia Bwana.
Ndio. Amen.
Miili yenu ikawe dhabihu ya kutumika mbele za Bwana.
Amen.
Kama wewe uko na mwili, shukuru Mungu kwa huo mwili na ukatoa huo mwili kwa sababu ya kutukuza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. We are the ambassadors of Christ.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Na tuko hapa for a purpose.
Hallelujah. Yes.
Hatuyuko hapa kufanya mambo yetu.
Ndio.
Hatuyuko hapa kukaa.
Yes.
Tunaambiwa ya kwamba tusidhanie hapa ni kwetu.
Ndio.
Hapa tumejikinga tu mvua.
Ndio.
Biblia inasema msipokesha, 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 msipoomba, msipokuwa tayari, msipokesha, ninakuja kama mwivi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Ninakuja kama mwivi.
Hallelujah.
Ninakuja kama mwivi.
Ndio.
Ninakuja kama mwivi.
Ndio.
Ninakuja kama mwivi.
Ndio.
Hatujui ni lini. Mimi huwa naambia watu mambo ni mawili.
Yes.
Jambo la kwanza ni hili: huenda kifo kinaweza kukuja kabla ya mwisho wa dunia. Hicho kifo kikikupata, hiyo ni mwisho wako. Na kama kifo kitakupata kama haujaokoka, wewe jua ni jehanamu.
Ndio.
Jambo lingine ni hili ya kwamba tarumbeta ikilia, kama haujatubu dhambi, kama haujaokoka, wewe ni jehanamu direct. Hata wale watu ambao tumewalaza pale chini, wale ambao wamezikwa makaburini, wale watu kama hawajaokoka, mahali ambapo wamelala pale, hakuna nafasi ya kutubu dhambi, hakuna nafasi ya kuongea na Kristo, wanangoja judgment.
Yes.
Judgment day is coming.
Yes.
Judgment day is coming.
Oh yes.
Siku ya hukumu inakuja.
Ndio.
Ninasema siku ya hukumu inakuja.
Inakuja.
Tafadhali jiandae.
Ndio.
Ninaomba ya kwamba muwe tayari.
Ndio.
Anasema ya kwamba kesheni na kuomba, mkatubu dhambi zenu, mkaweze kuwa tayari, maana ninakuja.
Ndio. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Oh,
Hallelujah. Hallelujah. For the God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. Simama tu mahali ulipo as we worship this song. Holy, oh,
Almighty,
oh,
what is the Lamb?
what is the Lamb?
What is the Lamb?
Oh, what is the Lamb?
What is the Lamb? What is the Lamb?
Amen.
Yes,
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele,
Milele nikae uweponi
uweponi mwako,
uweponi
mwako nikae Bwana, uweponi mwako,
uweponi
mwako nikae Bwana, oh milele.
Milele.
Imba ukimaanisha, imba tu ukimaanisha ya kwamba unatamani kukaa uweponi mwa Bwana, ukae milele milele na milele.
Nikae Nikae uweponi mwako
Oh milele,
milele, nikae uweponi
Yawe, Kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama unasikia sauti hii, unaweza kusongea hapa ukaweze kuombewa, ukaweze kusaidika. Inaweza kuwa unataka kupeana maisha yako kwa Bwana, pengine unataka kuombewa kindoa, unataka kuombewa biashara, pengine kuna mtu ambaye ni mgonjwa, unataka kumshikia imani. Hii ndiyo wakati wako ambao tunataka kufanya ibada yetu ya maombi jioni ya leo, na Bwana ataweza kutenda. Karibu, karibu mahali hapa. Bwana anataka kuzungumza na mtu. Bwana anataka kufungua maisha ya mtu katika jina la Yesu. Unasikia sauti hii, biashara yako imekuwa chini, unaweza kukaribia tu hapa, tutaombea biashara yako. Unataka kubadilisha maisha yako, mwaka huu ukaende na Bwana, unaweza kukaribia tu hapa. Oh, milele. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord. I surrender. We give our life to you, Jesus. Tunatamani tukae uweponi mwako, tukaone ukuu wako Bwana, katika jina la Yesu. Oh, to be my blessed Savior, I surrender. I surrender. I surrender. I surrender.
I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender.
I surrender.
I surrender all to Jesus. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all.
Tunapokaribisha mtumishi wa Mungu amalizie kipindi hiki. Kama umesikia sauti hii, sijui unangoja nini mahali ulipo, pengine umeona aibu kukuja hapa, lakini uko kwenye nyumba, uko kwa duka, uko kwa salon, uko hata kwa klabu, uko kwa bodaboda, pahali popote ambapo uko, mahali ambapo